Mawe yaliyoko pale ndio ilikuwa structure ambayo ilikuwa tunaijenga, ambayo ilikuwa inakataa mawe madogo kama haya ili kupatia level. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutadabo, tumevunja formwork yote, tunavunja mawe, tunatoa, tunapanga upya. Kwa hiyo kazi hii tunaanza kumimina kesho na sehemu tatu, lakini lengo letu ni kumeet deadline ile ile ya tarehe 1 Januari hapa pawe pamekamilika, kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana, mashine tunazo, tunachoona tutafanya usiku tutakifanya. Kwa hiyo kazi kubwa zinakwenda. Labda mwisho mkuu cha kusema, sisi maloko fundi tunamshukuru sana Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametupatia fursa hapa, tunakula, mamalishe wako wengi, kila mtu anawajibika kwa njia zake. Ona hata mradi huu kila mtu anawajibika hapa, anawajibika. Tukitoka basi tunamudu kidogo mahitaji ya kifamilia.
Kwanza tu niseme kwamba nimefurahi kuona mradi huu unaendelea hivi. Leo nimekuja, maendeleo ni makubwa zaidi. Kumbe siri yake nimegundua kwamba anayesimamia ni mtu mwenye uzoefu mkubwa, amewahi kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kuwa mkuu wa mkoa, na sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba pumzike kwa muda, angalau hajabweteka na kukaa vijiweni, ameona sasa nisaidie nchi yangu kwa kushirikiana na mafundi wenzangu tujenge shule ambazo zinaletwa kwenye maeneo yetu na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Gabriel, nakushukuru sana kwa kuonyesha mfano ambao ni mfano mzuri sana kwa sisi wengine ambao tunajifunza kwenye hizi kazi za uongozi. Mradi huu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais ni dream yake ya kuhakikisha kila mkoa angalau anajenga shule nzuri mpya ya kisasa special kwa ajili ya watoto wa kike. Sasa bilioni 3 ambazo zimeletwa hapa tunatarajia zikamilike, na zinapojengwa na mtu ambaye amekuwa mkuu wa mkoa, tena mkoa huu wa Geita, na ndio msimamizi mkuu wa ROCU fundi wengine wote, tuna matumaini kwamba kwanza mradi utaisha kwa wakati, lakini pili ubora utakuwa ule ule ambao kila mmoja angeutarajia mradi huu ukamilike kwa kiwango hicho. Na ndio maana nimegundua siri ya eneo hili, kwa nini kuna wanawake wengi pia wameajiriwa. Kumbe ROCU fundi mwenyewe mkuu anayesimamia ni yule huyo ambaye amekuwa mkuu wa mkoa ambaye anajua falsafa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mimi nachotaka tu nikuhakikishie Engineer Gabriel ni ushirikiano wetu kwenye serikali kuendelea kuwatambua mafundi kama nyinyi ambao mna uwezo wa ziada wa kufanya miradi iishe kwa wakati, lakini pia kuifanya ishe kwa ubora zaidi, kuendelea kuwapa kazi. Na wenzangu wako hapa, mkurugenzi wa halmashauri, mainjinia mko hapa, muendelee kuwasapoti mainjinia wazuri kama Engineer Gabriel, muendelee kupata kazi nyingine ambazo mtakuwa nazo.
Afrika. Demokrasia, siasa ya kuridhisha, biashara moja zinahusika.